Ndiyo sasa, zigaragare, zigaragare na ziende, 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 ziende. Wewe ni mtu wa dhamana. Bwana ako na kusudi na wewe. The big boss akiingia unakumbukwa. Usinyamazishwe, ng'ang'ana leo umuone Bwana.
Wacha kunyamazishwa, wacha ndoto yako isizimiwe, wacha kuzima ndoto yako. Nyamazia ndoto, ombea ndoto itatimia.
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Chezea Yesu, cheza, cheza, cheza. Hakuna kama Yesu, Yesu we.
Kitabu cha Yeremia 1 hapo 4 na 5, na Mungu atawabariki sana. Ujumbe wangu siku ya leo yasema kwamba mimi ni nani katika ulimwengu wa roho? Mimi ni nani? Who am I? I don't know how many people have asked themselves that mimi nilizaliwa, ndio sijakataa, nilikuja duniani, lakini mimi ni nani hapa dunia? Who am I? Ama mimi ni somebody who moved things in the realm of the spirit. Watu kama Joshua aliyesema najua sasa lisimame na mwezi isimame nimalizane na adui, na Mungu anasikia na anafanya. Hallelujah.
Amen.
So wewe ni nani? Who are you? Who am I? Discover yourself. So let us have our reading in the book of Jeremiah 1 hapo 4 na 5. The word of the Lord came to me saying, before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations. So maandiko inasema neno la Bwana likakujia Jeremiah.
Yes.
Bado alikuwa mtoto mchanga. This is a sound. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na neno linamwambia kwamba wewe Jeremiah, wewe kabla wewe uumbwe mimi nilikujua.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Na nilikuchagua na nikakuweka, I set you apart, ndio wewe uwe nabii. Hallelujah.
Amen.
Amen.
So Jeremiah ni mdogo na hakuwa anajitambua katika ulimwengu wa rohoni yeye ni nani. Hallelujah.
Amen.
Na Mungu sasa anamwambia sasa, hii ndio katika ulimwengu wa roho, this is whom you are.
Yes.
You are a prophet to the nations. Sema amen.
Amen.
Wewe ni nabii kwa mataifa.
Kwa mataifa.
Kwa mataifa.
Katika uumbaji haumbwi bure. Kunalo lile Mungu amepanga juu ya maisha yako.
Yes.
Hauishi bure. You did not come to the world by coincidence.
Yes.
Oh yes.
You came in divine purpose of the Lord.
Oh yes.
Yes.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Ndio uweze kutekeleza kusudi la Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Let us look at the scriptures. So maandiko yanasema kabla wewe uumbwe
Yes.
Mm-hmm.
ndani ya utumbo ya mama yako, mimi nilikujua.
Yes.
Oh yes.
Ni kusema Jeremia hata kabla aingie katika utumbo wa mama, Jeremiah was existing.
Mm-hmm. Oh yes.
Yes.
Alikuwa tayari Mungu anamjua
Ndio.
Mm.
in the realm of the spirit.
Yes.
Ndio nasema uliza, who am I in the realm of the spirit?
Hallelujah. Oh yes.
Yes.
Mimi ni nani katika ulimwengu wa roho?
Wa rohoni.
Wa rohoni.
Wachana na hii ya mwili.
Ndio.
Hii unaweza pata form nyingine sio yako.
Yes.
Mm-hmm.
Unaweza wekwa form nyingine sio yako.
Yes.
Yes.
Lakini ile ambayo ni ya roho,
Mm.
Ndio.
maana Mungu ni roho, hiyo ndio nataka leo utambue wewe ni nani katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Wa rohoni.
Oh yes.
So this young man Jeremiah,
Mm-hmm.
Yes.
in his youngness, kabla aingie kwa utumbo wa mama yake, Bwana alikuwa amekwisha mtambua.
Yes. Ndio. Ndio.
He was existing. Jeremiah was existing.
Yes.
Yes.
Mm.
He had been made. He had been created. Hallelujah.
Amen.
Amen.
That existence. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabla watu waione, hiyo ndio tunasema you are created.
Created.
Creation ni kusema kutoa kitu from nowhere. Kitu haiko unaweka inakuwa.
Yes.
That is now tunasema that you've made a creation.
Yes.
Mm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So hata hapo mwanzo, sema amen.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo, maandiko inasema ya kwamba Mwanzo 1:26 na 27, maandiko ambayo tumezoea. We can go and read it so that I break it down. Ujitambue wewe ni nani.
Amen.
Maandiko inasema NIV version. Then God said, let us make man in our own image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea and the birds in the sky, over the livestock and over all wild animals and over all the creatures that move along the ground.
Image.
27.
Yes.
So God created mankind in his own image. In the image of God, he created them, male and female. He created them. Sema amen.
Amen.
So unaona Mungu anasema ya kwamba he did a creation.
Yes.
Na hapa ndio Jeremiah alitengenezwa. Kuwekwa kwa utumbo wa mama ni formation. Anawekwa kuwe form ya Jeremiah.
Yes.
Yatoka akiwa nabii.
Ndio.
Kristo alikuwa kabla, lakini akawekwa atoke kwa tumbo ya Maria to pick up form of a human being, but he was God in human.
Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Amen.
God in person. Ndiye arejeshe upendo uliopotea.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
So formation katika utumbo wa Maria.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo formation ilikuwa inamuweka tu execute the assignment amepatiwa, because he was God in the realm of the spirit.
Ndio. Yes.
Sasa analetwa ndiye arejeshe upendo. Hallelujah.
Amen.
Accomplish an assignment ya kuturudisha kwa upendo uliopotea. So he took a form of Jesus of Nazareth katika utumbo ya Maria.
Yes. Maria.
Bado alikuweko. Uumbaji kiumbo alikuweko.
Alikuwa.
So Jeremiah wakati anaenda kwa utumbo ya mama yake, he had been created.
Yes. Yes.
You are already created before you are formed.
Yes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Formation iliingia, ukaingia kwa Mkale na Mluya.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Wakale na Waluya wakaweka formation.
Aha.
Yes.
Lakini the real you inajulikana in the realm of the
Yes.
Oh yes.
spirit.
Amen.
The real you inajulikana in the realm of the spirit.
Yes. Amen.
Najulikana.
Discover whom you are
Yes.
Yes.
in the realm of the spirit.
Of the Spirit.
Oh yes.
Oh yes.
Amen.
Discover the real you.
Yes.
Ujiulize, mimi ni nani? Mimi si huyu aliwekwa wa kuhangaika. No.
Exactly. Ni ukweli.
Katika ulimwengu wa roho niliwekwa niwe nani? Ulimwengu wa roho nasema Yeremia alijulikana.
Yes.
Na kwa sababu alijulikana, alishakuwa ordained to be a prophet.
Yes.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kuna katika ulimwengu wa roho kenye Mungu amekuweka juu yako.
Yes. Yes.
Wacha information inakuja, inakuweka wewe na unakosa kusoma, inakuweka unawekwa maskini, unawekwa wewe ni mtumwa wa watu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
That is not you.
Yes.
Hiyo ni formation imekuja, but the real you is in the realm of the spirit.
Ndio. Yes.
Oh yes.
Oh yes.
Discover the real you.
Oh yes.
Amen.
Tambua wewe ni nani.
Ndio.
Hallelujah.
Maana ukitambua wewe ni nani, utaambia Bwana, may you make me be whom I am, that I may execute the assignment ambayo umenipatia.
Yes. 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 Yes.
Sikukuja tu niishi, nilikuja nitekeleze mujibu fulani, ndio nikuone wewe ndani ya maisha yangu.
Yes. Ndio. Oh yes. Amen.
That is you.
Yes.
Yes, me. Woo, woo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't rebrand yourself.
Yes.
Mimi ni maskini, mimi ni tasa.
Oh yes.
Hiyo ni fomu ulipata.
Yes.
Ndio.
Yeremia akajibrand, mimi ni mdogo. Hallelujah.
Amen.
How do you, kwani udogo, kwani unabii inastahili uwe mkubwa ndio uwe nabii? No. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuwa nabii ni kusema kuexecute kenye Mungu amefanya, hata kama wewe ni mdogo, bora umeongea. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Yes.
Si mambo na udogo na ukubwa na kuwa na ID. No. Sasa unaona yeye amejipatia hata yeye, anajilimit kwa mambo fulani. Mimi I'm still a child. Mimi anangojea awe mtu mzima. That is not what he was created to be. God is a spirit.
Your spirit.
John 4:24. Yesu alikuwa anaongea na mwanamke Msamaria.
Samaria.
Anamwambia kwamba na Mungu ni roho, na wanaomwabudu sasa yapasa wamwabudu kwa roho na
Na kweli.
Kweli.
because he is a spirit.
Yes.
Anafanya creation, anasema let us create man in our own
Image.
in our own likeness.
Image.
Yes.
Yaani Mungu akikuangalia wewe anajiona yeye.
Ndio.
Wewe ni Mungu in person.
Yes.
Sema amen.
Amen.
A mankind.
Yes.
Katika ulimwengu wa rohoni wewe ni man, ulitengenezwa kwa umbo la Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwanza alifanya ukutengeneza wewe kabla uwe waku kuwa formed. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Genesis 1:27 inasemaje? Inasema, so God created mankind in his own image.
Mm-hmm.
In the image of God, he created them.
He created them.
Yes.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Male and female, he created
Them.
Them.
So man, a kind of that man, akona male and female ndani yake.
Mm-hmm.
Yes.
Mm.
Na ameumbwa in the realm of the spirit, hajakuwa formed.
Mm.
Sasa inafika Genesis 5:2 inasemaje? 5:2.
Aliwaumba mwanaume na mwanamke, akawabariki walipokwisha kuumbwa, akawaita mwanadamu.
Yes. Hallelujah.
Amen.
Wacha nisome NIV. 2 inasema, he created them male and female and blessed them, and he named them mankind when they were created.
Mankind created.
Sema amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa hapa mwanadamu ameumbwa.
Mm-hmm.
Ndio.
Ameumbwa.
Ameumbwa.
Ameumbwa. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Male and Genesis 2:7 inasema nini?
Female
So unaona kwanza Mungu create. Ali create mankind, somebody who is male and female, the realm of the spirit.
Female. Yes.
Sasa formation inakuja hapa, anachukua udongo. Maandiko inasemaje? Genesis 2:7. The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils and the breath of life, and the man became a living Hallelujah.
being.
Amen.
Amen.
Unaona hapo? Sasa hapo ndio sasa Mungu alienda, alisha create man. Wewe ulishatengenezwa katika ulimwengu wa rohoni.
Ndio.
Mm.
Hii formation nyingine unawekwa ukutane na Mluya na Mturukana.
Mm-hmm.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sema ukutane na Muamori na Muhi,
Na Muhiti.
Muhiti.
wakutoe, wakuform.
Yes.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Ufomiwe uwe Mchingo, ufomiwe uwe Mluya, ufomiwe uwe Muamerika.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Sasa hapa ndio Mungu anasema niliwapatia form.
Mm-hmm.
Nimechukua udongo nikaitengeneza venye Aaron alichukua nini?
Ndio.
Dhahabu na zile mikufu wana wa Israeli walipatiwa na Wamisri, akachemusha, akatengeneza form ya ndama, akawaambia hiyo ndio miungu iliwatoa Misri.
Ndio.
And that was not so. Sema amen.
Yes. Amen.
So walipatiwa form ya ndama.
Amen.
Hapa ndio unapata, unaingia katika utumbo ya mama yako unapata form.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini the real you inajulikana kabla your formation.
Yes.
Amen.
Your creation, hapo ndio unajulikana wewe ni nani.
Yes.
So Jeremiah is creation, aliitwa kama nabii, akakuwa formed awe Jeremiah,
Mm.
Yes.
na atoke akiwa mtoto mdogo, anajiona mdogo, lakini akitambua the real Jeremiah ni nabii, anastahili afanye kazi ya unabii.
Unabii.
Yes.
Hata wewe, you are something better.
Oh yes.
Yes.
You are not a remnant
Oh yes.
Yes.
in the creation of the Lord.
Yes.
Yes.
God created you
Yes.
Yes.
to be something better.
Oh yes.
Hallelujah.
You are created for a purpose.
Amen.
Hallelujah.
A good work is before thee.
Yes.
Yes.
Discover yourself.
Yes.
Yes. Oh.
Ambia Mungu leo,
Leo Baba.
Ndio.
nataka kujua mimi ni nani,
Ni nani?
Ndio.
kwa sababu hujawahi jua wewe ni nani.
Kweli.
That is why hata wewe umejitengenezea fomu yako.
Ndio.
Mimi ni masikini,
Yes.
Mm-hmm.
mimi sijui nilirogwa.
Aha.
Hizo ni fomu unajitengenezea,
Yes.
Mm.
na hata hizo fomu kama umejitengenezea zinaweza ondolewa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mm-hmm.
Kitabu cha Jeremiah tumekuja kutambua sasa kwamba wakati hawa walikwisha umbwa katika ulimwengu wa rohoni,
Yes. Ndio. Ndio.
Yes.
Yes.
in the likeness of the Lord.
Yes.
Yes.
Yani Mungu akikuona anajiona yeye.
Yes.
Ndio.
Mungu akikutazama anajitazama yeye.
Yes.
Wewe umebeba umbo wa Mungu.
Amen.
Wewe umebeba the likeness of God. Venye Mungu anakaa ndivyo wewe una.
Yes.
Ninakaa.
Navyokaa rohoni.
Hiyo ni ulimwengu wa rohoni. Na after hiyo Amekupatia uwezo, mamlaka, authority juu ya wanyama, juu ya nini.
Yes. Yes.
Unaona, because kwa sababu yeye ni mtu mwenye mamlaka. So kwa sababu ametengeneza kitu kama yeye, lazima kipatiwe mamlaka.
Ndio. Yes. Mamlaka.
Wewe haujaumbwa bure.
Oh yes.
Kuna mamlaka fulani imewekwa juu yako.
Amen.
Discover it today.
Yes.
Ivumbue leo.
Amen.
Uvumbuzi huo upate kuingia ndani yako.
Ndio. Yes.
Kama hujaingia leo hii, hakuna maombi ingine.
Yes. Yes.
Ambia Bwana, I want to know the real me.
Yes.
I also want to know me in the realm of the spirit.
Yes. Amen.
Nataka kujua mimi ni nani, that I may live that life.
Ndio.
The life you are living yaweza kuwa ni formation ya watu wengine walifomiwa.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Na mamidwife, wakati ulikuwa unatoka kwa utumbo, mtu akakutoa akakuingiza uchawi, akakanda tumbo ya mama yako, akaingiza mbegu mbaya, ukatoka ukiwa mwingine, sio ule Mungu aliumba.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Yes.
Nasema hiyo Bwana anaweza ibadili, anaweza ibadili, maana ni chembe chembe imeingia.
Anaweza. Yes.
Hiyo sio real you.
Yes.
Discover the real you, na Mungu atakupeleka mbali.
Yes. Amen. Amen.
The real Adam,
Yes.
the real Adam ni mtu anakaa kama Mungu, ni mtu ako na umbo ya Mungu, ni mtu amepatiwa mamlaka kama ya Mungu, maana yeye ni kama Mungu tena.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Is an entity ambaye ni kama Mungu.
Oh yes.
Yes.
Wewe you are something better.
Yes.
Wacha kujiona venye unajiona.
Ndio.
That angle umechukua ya kujiangalia leo ibadilishe, maana hujawahi jijua.
Yes. Amen. Yes.
Ambia Bwana, I want to discover myself.
Yes.
Nataka kujitambua mimi ni nani katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Ndio.
The real you. Wewe mwenyewe katika ulimwengu wa rohoni lazima ujijue wewe ni nani.
Ndio.
Exactly.
Na sisi wengi tumeishi maisha ya kutojitambua katika ulimwengu wa rohoni.
Yes. Ni kweli.
Na maisha ambayo unaishi, hata wewe umejipatia form fulani. Ni kama sai mtoto anazaliwa, haleluya.
Amen.
Amen.
Tunapomzaa huyu mtoto tunamfundisha lugha yetu, tunampatia form ya Kichina,
Ndio.
Mm-hmm.
Kimluya,
Yes.
Mm-hmm.
Mjaluo,
Ndio.
Mm-hmm.
Mturkana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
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 Tunamfundisha madili ya Kiturukana.
Ndio.
Hiyo ni formation tunampatia, lakini hatuulizi na Mungu alimpatia nini ndiye
Yes.
Oh yes.
aishi maisha ya Mungu, si maisha hii.
Oh yes. Ni kweli.
Hii maisha hii ni ya hapa na itabaki hapa.
Hapa.
Adam was formed from the dust.
Yes.
Lakini the real Adam was created in the image of God, in the likeness of God.
Yes. Yes.
Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Mnaelewa kweli?
Ndio.
Naelewa.
Haleluya.
Amen.
Lakini ikiwa sasa anakuja physically tumuone, Mungu anasema nikachukua udongo, nikaitengeneza, nikamtengeneza akakuwa Adamu.
Ndio. Yes.
Na hata wakati alikuwa anatoa Hawa, juu Adamu alikuwa ametengenezwa, Hawa ako ndani.
Adamu.
Mm-hmm.
Let us create mankind in our own image,
You know, image.
Image.
in our own likeness.
Image.
Likeness.
Female and male and female.
Yes.
He created them.
Them.
So man aliumbwa akiwa na both male and
Female ndani yake.
ndani yake. Formation ndio sasa anatengenezwa. That real Adam anatengenezwa, akishatengenezwa Mungu anaona ako peke yake, ako na authority, anasema wewe ni burukenge, wewe ni nini, anafanya naming of the animal.
Yes. Animals.
Si ni kweli?
Yes.
Lakini sasa anaona ako lonely. Sasa anasema lala, let me do an operation. I make another form.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Of a companion.
Yes.
Akaweka form ingine, akatoa rib, akatengeneza rib kama venye Aaron alichukua mikufu akatengeneza
Oh yes.
Ndani.
akatengeneza Hawa,
Yes.
Yes.
akamwekea matiti,
Yeah.
Ndio.
akampatia utumbo abebe ange watoto.
Yes.
Sema amen.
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 Lakini Adamu akimwangalia anasema hii ni nyama kutoka nyama yangu,
Yes.
Exactly.
Ndio.
hii ni mifupa kutoka mifupa yangu.
Yes.
Exactly.
Formation.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
But the real them in the realm of the spirit, they are in God's likeness.
Yes. Mm-hmm. Yes.
They are in God's image.
Image.
Sema amen.
Amen.
Sasa sisi huangalia formation, tunasahau kuangalia nini in the very initial tuliumbwa kwa sababu gani? Why were we created? Hapo ndio ilisumbua Jeremiah. Anajiona mdogo na Mungu anamwambia nilikujua kabla uingie kwa formation. Juu kwa utumba anasema before you are formed in the womb of your mother,
Mm-hmm.
Mother.
creation ilishafanyika that there is a prophet
Ndio. Yes.
Oh yes.
called Jeremiah.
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 A office was created for this man to execute that mandate of being a prophet.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Na formation inakuja, anazaliwa hapa, anakuwa ni Jeremiah.
Ndio. Yes. Ndio.
Jeremiah the prophet.
Yes.
Na ajui, yeye anajiona ni mtoto
Mdogo.
Mdogo.
Sivyo ndio hata wewe unajipatia fomu yako.
Ni kweli.
Kweli.
Haleluya.
Ndio.
Mimi ni maskini. Nilizaliwa kwa nyumba ya maskini. Sisi ni wa, hiyo ni fomu unajipatia.
Exactly.
Discover yourself.
Yes.
Mungu alikuweka wewe ni nani?
Ni kweli.
Yes.
Wacha kusema nilizaliwa na watu ambao wanafanya uganga na uchawi.
Chawi.
Hiyo ni hao wanafanya.
Ndio.
Mungu mwenyewe mwenye alikuumba kabla ya kuweka uwe formed kwa tumbo ya mama yako,
Yes.
Yes.
alikuumba uwe nani?
Ndio.
Hiyo ndio nataka leo tuingie hapo.
Oh yes.
Yes.
Ujue wewe ni nani.
Ndio.
Ukijua wewe ni nani, utawachana na formation.
Yes. Yes.
You will look unto you.
Yes.
Useme, Lord, I want to be whom I am.
Oh yes.
Na uishi kwa hiyo ofisi.
Ndio.
Utekeleze mjibu wako.
Yes.
Umuone Mungu.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wachana na fomu hii umepata. Hii fomu umepata inaweza ondolewa. Jeremiah 18 inasema nini? Jeremiah 18. This is the word of the Lord that came to Jeremiah. Go down to the potter's house, and there I will give you my message. So I went down to the potter's house, and I saw him working at the wheel. But the pot he was shaping from the clay got mud in his hands. So the potter formed it into another pot, shaping it as seemed best to him. Say amen.
Amen.
So Jeremiah anaambiwa enda kwa nyumba ya mfinyanzi. Ndio nakwambia fomu ambayo uko nayo yaweza badilishwa.
Ndio. Amen.
Unaweza ibadili.
Inaweza.
If you discover who you are, ukitambua wewe ni nani?
Yes.
Ni nani?
Nani?
Ni nani? Utakatana na hii, ukataa hiyo form umepatiwa. Ukataa hiyo brand umepatiwa.
Ndio.
Ukataa hiyo hali umewekewa.
Yes.
Jeremiah alijiona mdogo.
Ndio.
Akaangalia mazingara.
Yes.
Lakini this guy was created to be a prophet.
Yes.
And he was formed that he may take the office of a prophet. Lakini yeye anajiona, anajipatia form yake, anasema, I'm a child. Wengi tuko hivyo. Wewe jiulize, ulipata form ama ulipatiwa form? Zote za kupata na za kupatiwa, wachana nayo.
Yes.
Angalia wewe uliumbwa uwe nani.
Amen.
Adam was created in God's image, in God's likeness.
Image. Likeness. Amen.
Na wewe, Jeremiah was created to be a prophet.
A prophet.
Wewe ni nani? Rudi kwa magoti, uliza Baba, mimi ni nani? Hii kesi yangu leo nimehangaika miaka yote. I am undergoing this because I don't know whom I am.
Oh yes.
Yes.
Nikijua mimi ni nani, nitarudia hiyo barabara, nichukue hiyo mkondo, niseme mimi naishi hiyo maisha you created me to be.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
That life. So Jeremiah ameingia in the potter's house. Anaambiwa angalia kenye inaendelea. Anaona formation inaendelea. Hapa kuna creation. Hapa kuna creation, ni formation.
Formation.
Hata Mungu ndiye atengeneze Adam. Hallelujah.
Amen.
Unajua alitengeneza Adam, lakini alicreate mankind. Alicreate man, a kind of a man.
Yes. Yes.
But Adam was formed. So God created man, not Adam. Mankind to be like him.
Yes.
So Mungu akaumba mwanadamu. Hallelujah.
Amen.
Awe kama yeye kwa umbo yake na sura yake, na akampatia mamlaka kama yeye venye alivyo na mama.
Yeye yake yake na mamlaka.
Alafu sema amen.
Amen.
Sasa Genesis 2:7 inasemaje? The Lord formed man. Hallelujah.
Amen.
From the dust of the ground and breath to his nostrils and the breath of life. Huu ndio sasa Adam. Huu ndio Adam. Mungu akamform, anamform, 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 anakuwa kitu hakina uhai. And then Mungu anaweka uhai yake inatoka kwake inaingia ndani ya nani?
Adam.
Adam. Anakuwa sasa ni living soul.
Yes.
Anakuwa ni sasa mtu ako anaweza tembea, anaweza fanya nini akiwa anaonekana.
Mm-hmm.
Yesu wakati aliachia wanafunzi kazi, aliwapulizia hewa ya Roho Mtakatifu wapate uhai ya kutumika katika ulimwengu wa roho, because they could not understand the things of the realm of the spirit.
Wa roho. Yes.
That is why walirudi kuvua samaki.
Samaki.
Yes. Kuna kabretha wako wamepata. Huyu mwanadamu angetembea, angefanya hizi mamlaka zote kama hajapatiwa uhai.
Uhai.
Sasa umenipata?
Yes.
Uhai umepatiwa, lakini umepata fomu gani? Nani amekutengenezea fomu? Midwife amekutengeneza uwe mganga. Hallelujah.
Amen.
Mama yenu amekutengeneza, amesema mtoto huyu nataka yeye arithi miungu za from boma hii. Ni fomu amekupatia. Lakini Mungu alikuumba uwe wa kuchukua miungu ya dunia hii, ama alikuumba uwe something better? You are created to be something
Yes. Better.
So discover that which you are created to be. Tambua ile Mungu alipanga wewe uwe.
Uwe.
Wacha kwa nini? Ndio Jeremiah anaambiwa teremuka sasa kwa nyumba ya mfinyanzi. Ona venye anafanya. Akapata mfinyanzi anatengeneza nyungu. Ameiweka kwa ile wheel. Wajaluo wanajua kutengeneza nyungu, si ndio?
Ndio.
Inazunguka ikinyoroshwa na balsam. Si ndio? Inaitwa Mombasa, si ndio? Ananyorosha, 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 anaweka maridadi, ikaharibika. Iliharibika kwa sababu kulikuwa na chembe chembe mbaya ndani yake. Tumawe mawe yako ametoka.
Hakuwa ametoa
Yaani alikuwa anatengeneza form, lakini kumbe kuna form zingine zilishaingia ndani.
Done.
ndani.
Ndio hiyo hata wewe sasa hivi unatoka kwa tumbo ya mama yako. Hallelujah.
Amen.
Kuna tofomu unapatiwa. Wengine walikandwa tumbo.
Yes.
Miezi 6 ikianza unatengenezwa, unaingizwa, unawekewa mikono na madawa ya dunia hii. Inakuingia inakupatia form nyingine, si ile Mungu ameweka.
Ndio.
Ulitoka, huyo si wewe.
Mm-hmm.
In fact that is not you.
Yes.
Jua wewe ni nani leo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hicho kenye kilitoka ni kama hii kiko kwa Jeremia, kimeharibika, hii ni mbaya.
Ndio. Yes.
Sema amen.
Amen.
Mungu amekutoa uwe kitu kizuri, wamekuharibu, umetoka kitu mbaya.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Leo hii rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, na mimi uliniweka niwe nini?
Yes.
Ndio.
Oh,
Haukuniwewe niwe kitu kibaya.
kweli.
Kuna wengi walitengwa watumikie Mungu, lakini wakawekwa in a process.
Yes.
Amezaliwa na mzazi mwenye ni profesa.
Yes.
Profesa anasema kwangu hapa ni kukula mbuku. Mtoto wako anaanza tu kusema mama, anapatiwa kitabu. Read mama. Hello children, this is Tom. Repeat it. This is Tom. Na hata hajui kuandika hiyo Tom. Ana master. Anawekwa kwa formation fulani. This is Mary. This is Mr. Kamau. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
This is the bus. Anawekewa form nyingine ya dunia hii. Mtoto ana grow, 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 anawekwa shule. Soma kabisa. Mimi ni profesa.
Hii nyumba lazima izae maprofesa. Usome kabisa upite mtihani. Unawekwa kwa shule, unasoma, unasoma, ukipigwa, unakuwa formed venye profesa anataka uwe formed. Sisemi kuanzia leo wengine wanaweza kusema ama tusifundishe sasa watoto wakishajua wao ni nani ni mzuri. No. Sisemi hivyo. Hallelujah. But I'm giving an example venye watu wanaharibika.
Amen.
Sasa mtoto amewekwa, amepita KCPE, amepita KCSE, ameingizwa kwa university, amesoma, alafu anaambia mimi ni professor in the area of medicine. Hata wewe nataka uwe daktari.
Daktari.
Soma daktari. Mtoto anasoma daktari, anasoma daktari, anahitimu. But because that was not what he was originally created to be. Unapata watoto kama zingine anaambia baba, umefanya vizuri, umenisomesha, nimekuwa daktari, but my ambition, my desire, my passion si kuwa daktari. Mimi kazi yangu ni kuwa nini? Mwimbaji wa gospel. Sema amen.
Amen.
Anamuachia karatasi ya dunia hii, anasema nimejua fomu yangu, I'm supposed to be an artist wa Mungu.
Yes. Amen.
Amen.
Mwingine anasema baba, ni umenisomesha ni vizuri, ninaweza soma kizungu, lakini sasa mimi ninaingia kwa huduma, naingia kuwa mchungaji. Ndio ninajua kuwa profesa inalipa, naweza lipa hata nusu milioni, lakini that is not what God called me to be.
Yes.
Mimi ninahisi ndani yangu niko na wito ya kuwa mchungaji, niko na wito ya kutumikia watu.
Yes. Yes.
Hata kama watu wanasema mapasta ni watu wa shati moja, ni watu wa suruali moja, I want to be that because
Yes. Ndio.
Oh yes.
that is what God has made me to be.
Yes.
Oh yes.
Amen.
Oh yes.
He has created me to be that way.
Yes.
Yes.
Now ukirudi kwa the real you, your life will be better than this one, than this one.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Believe me or not, you will be better when you discover yourself in the realm of the spirit.
Yes. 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 Yes.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Kuna mwingine aliwekwa, amezaliwa na waganga, amesema wewe ndio utarithi miungu ya boma hii. Unaona hii python hiyo anaitwa Otilo. Otilo huyu wewe ndio utakuwa unampatia nyama, kuku, mayai, damu saa ile hatuko. Ndio uanze kuzizoea. Tukilala hizi ndio zimetupatia rasilimali. Utakuwa unashughulikia Otilo, maana Otilo ndiye anavuruganga anga ya ulimwengu wa rohoni, tunapata rasilimali.
Mali.
But that is not what God made you to be.
Oh yes.
Yes.
Hiyo ni fomu unapatiwa na unapata wengine wanakubali na wanaishi hiyo maisha, lakini baadaye unapata maisha inakuwa ngumu.
Ndio.
Sasa hapo ndio unasumbuka, unahangaika, unaenda huku na kule, unless upate a man of God who can access the spirit, asome in the realm of the spirit.
Yes.
Wewe uliwekwa uwe nani? Hapo ndio atakwambia hapana, wewe hukuwekwa uwe mganga. Hii uganga ni watu wenu wanakuwekea. Wewe uliwekwa uwe mchungaji.
Oh yes.
Enda uanze huduma, Bwana atakuwa na wewe.
Yes.
Na ukweli ukianza, hata kama kutakuwa na changamoto, maana chembe chembe lazima zitolewe ndio utengenezwe uwe a good potter, utengenezwe uwe nyungu nzuri.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Hapo ndio unapitia changamoto, but at the end of it, it shall be well with you.
Yes.
You shall be
Amen.
Oh yes.
successful.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Receive that one in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Receive the real you in the name of Jesus.
Amen. In the name of Jesus.
Amen.
Ujitambue leo.
Ndio.
Kama uliitwa utumikie Mungu, usiwache utumishi kwa sababu ya hali ya dunia.
Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo fomu umepatiwa na watu, wachana nayo, ingia kwa ya Mungu, itakuweka ufike mbali.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Hallelujah.
Oh yes.
Amen.
Hakuna mtu Mungu anamwaza mabaya. Haukuumbwa wewe uteseke.
Ndio.
Kweli.
Ni wewe hujajua wewe ni nani.
Ndio.
Kuna watu waliumbwa kama Jeremia, hata akiumbwa. And that is why ukufangi, hata waganga wakuendee, unapata tu bado umesurvive.
Kweli.
Hallelujah.
Amen.
Hata wachawi waseme wanakuua, unapata tu bado umesurvive.
Ndio.
Survive tu.
Hata utengwe na ajali.
Yeah.
Sema amen.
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 Watu watakufa wote, Ya nini?
Ndio.
Ukitambua hiyo, hakika ile maisha utaishi, Bwana atakuwa na wewe na hapo utafanikiwa.
Ndio.
God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah.
I want to pray with somebody mwenye ajui yeye ni nani. Yeye anaishi tu aishi.
Yes.
Yes.
Amepelekwa through a system inaitwa shule. Si ni sawa? Hallelujah.
Amen.
Inatuma tunajua kusoma Biblia, lakini Mungu alituweka tuwe nini? Musa aliwekwa through a school in Egypt. Lakini alikuwa amewekwa, his assignment was kutoa wana wa Israeli katika umateka na utumwa wa Farao.
Utumwa. Farao.
Farao.
So discover whom you are. Tambua wewe ni nani.
Ndio.
Wacha kusema hii ndio maisha yangu. No, katana na hiyo maisha ya saa hii. Wacha kuangalia saa hii.
In the name of Jesus. Ni ukweli.
Rudi hapo, piga tape nyuma. Ambia Baba, kabla niingie kwa tumbo ya mama yangu, huyu Mturukana na Mluya na Mjaluo wa Asego Kanyada.
Uliniujua. E. E. Yes. E.
Wakanitoa mbegu nyeusi, a man of the lake, mwenye anajua kufish.
E. Yes.
Was I born to fish or was I born to be a prophet?
Oh yes.
To be fisher of men?
Yes.
Muulize. Muulize Mungu. Atakujulisha the real you. Ishi hiyo maisha na utamwona Mungu. Nataka kuomba na mtu mwenye ajui yeye ni nani.
Amen.
Yeah, inua tu mikono yako juu, jiachilie kwa Bwana.
Oh yes.
Bwana akupatie the real you. Uishi that life in the name of Jesus. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi watoto wako mikononi mwako.
Oh yes. Yes, Jesus.
Wale wanaonitazama Bwana, wale tuko na wao kanisani, wengi hawajua the real them.
Yes. Yes.
Yes.
Hawajui wao ni nani.
Yes.
Wewe uliyewaumba Bwana unajua wao ni nani.
Yes.
Sasa leo hii katika ulimwengu wa rohoni, wacha wajitambue wao ni nani, waishi hiyo maisha, because hiyo ndio maisha uliwaweka waishi, ili wakae wa kutekeleza mujibu wako katika jina la Yesu.
Yes. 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 Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Nasema ukuu wako uonekane juu yao.
Uonekane Yesu.
Wale Bwana walipata fomu zingine ziweze kuondolewa, kama venye Jehova
Yes.
Yes.
Jeremia aliteremshwa kwa nyumba ya mfinyanzi, akapata nyungu imeharibika, ikatolewa chembe chembe, ikatengenezwa kingine.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wacha watengenezwe to be real them, kenye ulipanga wawe in the realm of the spirit.
Yes. Yes. Yes.
May you now receive the real you.
The name of Jesus.
Receive the real you.
Yes.
Receive the real you. I bless you, Lord,
Jesus.
Yes.
because they shall receive the real them.
Yes.
In Jesus' mighty name I pray.
Amen.
Amen.
I want to pray with somebody who wants to get born again. Rudia nyumba yangu, sema Bwana Yesu,
Oh yes. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
naja mbele zako,
naja mbele zako.
naja mbele zako.
mimi ni mwenye dhambi, nisamee dhambi na makosa, unioshe kwa damu yako, uniondoe katika kitabu cha hukumu, uniandike kwenye kitabu cha uzima.
Mimi ni mwenye dhambi. Nisamehe dhambi na makosa. Nioshe kwa damu yako. Uniondoe kwa kitabu cha hukumu. Uniandike kwa kitabu cha uzima.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini.
God bless you so much. Tafuta kanisa na Mungu atakubariki sana. Tukae chini. Basi wewe unayenisikiza, umebarikiwa na neno la Bwana. Sasa ni saa ya kutoa sadaka. Toa sadaka yako, toa fungu la 10, matoleo yako kwa ajili ya kazi ya Bwana kuendelea, na Mungu atakubariki sana. Nataka niombe matoleo. Uliye nyumbani tumia nambari hii 0798 204 814 and God will bless you. I want to pray for the offerings. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi matoleo zote mikononi mwako. Watoto wako wanapotoa kwa ajili ya kazi yako, wainue, wabariki na watende mema katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sisi ni Jesus Winner Ministry Kisumu branch. Tuko mji wa Kisumu town. Ukifika Kisumu town, chukua gari namba 7 ikulete mpaka mahali inaitwa Car Wash Stage. Car Wash Stage is along Kondele Kibos Road. Basi ukifika pale mbele yako kidogo kuna Migosi Police Station. Nyuma ya Migosi Police Station kuna kibao chetu cha Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko na ibada siku ya Tuesday and Wednesday katikati za wiki kuanzia saa 1 mpaka mwendo wa around saa 3, ndio tuachilie wale ambao wanaenda katika shughuli zao za kutafuta riziki ya kila siku. Pia Jumapili tuko na ibada tu moja maalum kuanzia mwendo wa saa 1 mpaka adhuhuri, a one all inclusive service. Tumekukaribisha kwa ibada hizo na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tuko katika mitandao za kijamii. Tuko YouTube kama Jesus Winner Ministry Kisumu. Tuko Facebook kama PST Ken Jesus Winner Ministry Kisumu. Na Pastor Lois Ken mwenye aliongoza Pambio, yeye kando na kuwa mchungaji, yeye ni msanii wa nyimbo za Injili na yeye ni mshauri ya wanandoa, vijana na hata watoto.
Na yeye yuko YouTube, yuko Facebook, yuko Instagram, yuko TikTok kama Lois Ken. Mfuate na utabarikiwa. Ukitaka kumfikia basi mfikie through 0798204814 and God will bless you. Hadi wiki ijayo, God bless you. Shalom, shalom.
Pokea sifa zote.